Zamani watu wa adabu walikuwa na methali yao, wanasema maniltamasa suan au aiban yajidhu. Watu wa akida wakaongeza kitu mbele, yoyote mwenye kutafuta kasoro lazima ataipata. Kwa yoyote, mishehe iliyojazana hapa, ukisema umtafute kasoro, kila mmoja utamtafutia kasoro yake na utapata. Hakuna asiye na kasoro. Lakini watu wa akida wakaongeza kitu kimoja, wakasema illa fi khalqi rahman, hakuna kasoro katika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kasoro haikosekani. Hivi basi, tumia busara, tumia umakini. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema istausu bin nisai khaira. Sihitaji kukaa katika neno istausu, litatuchelewesha. Nitumie tafsiri nyepesi ya chini. Hakikisheni mnawaelekeza na kuwahusia wanawake yaliyo mazuri. Wataalamu wanasema kuna tanazuul maanawi. Waelekezeni wanawake mambo mazuri kwa utaratibu mzuri. Unaweza ukamwelekeza jambo zuri, lakini utaratibu ukawa mbovu. Tafsiri nyingine wanasema usianeni waume kuhusu wanawake mambo mazuri kwa utaratibu mzuri. Haitajiki nguvu mwanamke. Akaeleza illa, akasema fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in, kwa sababu mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna awaja ma fi dhilai a'la, na hakika ubavu uliopinda kuliko yote ni ule wa juu aliyoumbiwa mwanamama ambaye ni mama Hawa. Fa idha dhahabta tuqimuhu kasarta, ukitaka kwenda kuunyosha kwa maguvu utauvunja. Mwanamke ukitaka kumwelekeza kwa nguvu utamkosa, lakini wa idha taraktahu lam yazal awaja, ukimuonea huruma umuache ataendelea kuharibikiwa. Fastausu bin nisai khaira, tumieni busara na utaratibu mzuri katika kuwaelekeza wanawake. Nikae chini niyafunge maneno yangu kwa aya nambari 70 iliyokuwa katika surati Bani Israil. Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wallahi, kwa hakika tumewapa heshima ya kipekee watoto wa Adamu. Katika dunia hii tupo viumbe wengi. Hapa tumekaa, unaweza ukaona mbu, ukaona nzi, ukaona sisimizi, ukaona. Hao wote ni viumbe wa Allah. Ukienda mwituni kuna simba, kuna chui na wengineo, wote ni viumbe wa Allah. Lakini Qur'ani inathibitisha mwenye heshima ya kipekee ni mwanadamu. Akafanya kitu watu wa balagha wanaita bayanu min babi tamthil. Anatoa ufafanuzi wa heshima ya mwanadamu kwa kuleta mifano. Mfano wa kwanza, wahamalnahum fil barri wal bahri. Moja, mwanadamu katika safari zake tumemuandalia usafiri. Uwezi ukaenda kituoni ukamkuta simba anasubiri daladala. Uwezi kumuona mbwa ukamuona nyoka anasubiri usafiri wa bandarini ya kwenda Dar es Salaam. Si jambo lake. Usafiri ni kwa ajili ya mwanadamu, ndege, gari, pikipiki na kadhalika, boti, ni kwa sababu wewe ni kiumbe mheshimiwa. Moja, warazaknahum min at-tayyibati. Mbili, mwanadamu tukamruzuku baadhi ya vilivyo vizuri, min at-tayyibati. Sio kila kizuri ule. Inawezekana ukaona nyama ya nguruwe nzuri, lakini min at-tayyibati, sio kila kizuri kinaliwa. Qur'ani imeleta sharti ya kula na kunywa, ni masharti mawili. La kwanza akasema halalan, unachokila lazima uwe umeruhusiwa, lakini pili tayyiban, ni kizuri kwa afya yako. Kinaweza kikawa halali lakini ni hatari kwa afya yako, acha. Mwisho wafadhalnahum ala kathiri, ndio hapo ninapokaa. Mwanadamu tukamfanya bora kwenye mambo mengi na kwa mifumo mingi. Mojawapo katika kutekeleza maumbile yako, na ndivyo hivyo hivyo mbuzi. Lakini kwa sababu wewe ni mheshimiwa, ndio maana ukaambiwa wewe oa, mbuzi haoi. Wewe oa, nyoka haoi, kwa sababu hili ni jambo ni maalum. Umepewa heshima mwanadamu. Tunakupongeza bwana harusi kwa kufikiria hivyo, kwa kujali nafasi aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni mheshimiwa, usiishi kama mende, usiishi kama kuku. Kuku ajali shangazi, dada, mjomba, mama, wote twende. Lakini wewe mwanadamu kwa uteuzi na watu wote, vijana wote mabarobaro ambao hamjaoa, jambo la kuoa ni fupi kama tulivyoona, halikuchukua hata dakika 10.
Jambo limekwisha. Basi njooni, njooni katika uwanja huu wa ndoa. Mwenyezi Mungu atukirimu kila la kheri. Shika maneno haya ya mtaalamu mmoja, anasema wa idha raaita aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba lahu wa ala. Ukiona kasoro yoyote ziba mwanya haraka. Mkeo kapika wali haujawiva, sema mchele mbaya, sio mkeo hajui kupika. Mstiri mchele huu tatizo, ule bwana katafuta mchele mbaya. Usimfedheheshe na usimsimange mkeo kwa sababu basmati hajaipika vizuri. Na hivyo hivyo jenga utamaduni kwa mkeo wa kuelekezana na kupanga mipango na nasaha, walau kwa dakika mbili, walau mwezi mara moja. Ukiacha hivyo, ikipita miezi 6 unaanza kumwekea mawaidha, ataanza kucheka. Bwana, ushehe umeanza lini? Anza mapema, walau mwezi mara moja, mpe neno walau la methali kwenye dini, atazoea. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.